The victims of last week's devastating landslide that swept through Chesongoch and its surrounding villages in Elgeyo-Marakwet have been assured of full government support, with plans underway for compensation and resettlement to help families rebuild their lives. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen made the commitment today while accompanying First Lady Rachel Ruto on a visit to Chesongoch to condole with families affected by last week's tragedy and to assess ongoing humanitarian response efforts.
Stephen Kipkeu.
Nimekuja hapa, nimeweza kutembea na nikaona ile sehemu ambayo ilifanyika, na mimi pia nasema pole sana watu wetu. Ni jambo pengine hatujawahi kuona kwa nchi yetu kwa muda mrefu sana, kwamba maji na udongo unaweza kutoka sehemu ya juu na hata ikabadilisha vile river inaenda. It has changed the course of that river. Serikali yetu ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa William Ruto kuweza kutuma viongozi ambao waliweza kukuja hapa kwa dharura ili kukuja kusaidia watu, na hilo ndio jambo la maana sana.
Pia Your Excellency, kupitia ile directive rais ametupatia, hatutaki hii shughuli ichukue ati ni program ya mwaka mmoja ama mwezi 3, mwezi 4. Tunataka tuhakikishe kwamba hao wameshughulikiwa one month, accounts imefungwa na kila mtu amerudi kwake.
DCP party leader Rigathi Gachagua has described